Bwana Yesu asifiwe. Jana nifundisha somo zuri kidogo na leo tutaendelea mbele zaidi. Nilikuwa nimekufundisha kwamba kwa nini Eliya hakuwapaka mafuta ili watu wawe wafalme. Na nikakwambia kulikuwa kuna shida ya nguvu za giza ambayo ilimfanya Eliya ashindwe kuwapaka mafuta wale watu wa wafalme. Lakini nikasema alifanikiwa kumpaka Elisha na Elisha akawa nabii. Sasa leo hii nataka ni uingie kidogo, ujifunze kidogo kuhusiana na hizi nguvu za giza zilikuwa zimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka kuzungumzia source mojawapo ya nguvu za giza ambayo naita mimi kama laana. Bwana Yesu asifiwe. Katika tathmini yangu nikagundua kwamba 80% ya watu wanasumbuliwa na kitu kinaitwa mizimu. Alafu hizo 20 ni labda jini mahaba sijui nini, lakini 80% ya watu wanasumbuliwa na mizimu. Sasa leo nataka tujifunze, tuone hii issue inatokea sehemu gani. Jina la Bwana libarikiwe. Fungulie Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Naomba urudie tena.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimsoma shetani hapa kuna kitu kikubwa sana anakifanya. Na shetani anachokifanya ni kuhakikisha Adam na Eva wanaondoka kwenye bustani ya Eden. Huo ndio uliokuwa mkakati wake mkubwa sana, kwamba by any means lazima waondoke kwenye bustani ya Eden. Sasa nitamtumia nani ili Adam na Eva waondoke kwenye ile bustani ya Eden? Biblia inasema shetani akaamua kumtumia nyoka Kwa nini? Kwa sababu nyoka alikuwa ni mwerevu. Angeweza kumtumia tembo, angeweza kumtumia nyani, lakini shetani akaamua kumtumia nyoka. Kwa nini? Kwa sababu nyoka alikuwa ni mtu mwerevu sana. Kwa hiyo shetani kitu alichokifanya, akaja akaingia kwa nyoka, alafu akaenda kwa Eva, akaanza kumshawishi Eva. Na unajua, kwa sababu shetani alikuwa anajua kwamba kama Adam na Eva watatoka kwenye Eden, mimi kazi yangu itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo alitamani kuanza kuwatoa kwenye ile atmosphere ya Mungu, ili watoke pale bustani ya Eden, ili akafanye vitu vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa najiuliza sana, kwa nini shetani aliamua kumtumia nyoka? Nikapata maana kubwa sana kwamba wakati mwingine sisi kama mapasta kwenye makanisa tuliyopo kuna nyoka wengi sana. Na wakati mwingine shetani anaamua kuwatumia hao nyoka ili kumtoa mtu mmoja atoke nje ya kanisa. Kwa nini atoke nje ya kanisa? Akitoka tu nje ya kanisa, shetani ataanza kumtandika. Unaweza ukashangaa kiongozi wako wa maombi ni nyoka. Shangaa mtu wa media ni nyoka. Kule ni kwetu reality, sio huko kwingine, ni kule kwetu reality. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa, kwa sababu ilikuwa na mlazimu shetani awatoe Adam na Eva waondoke kwenye ile bustani ya Eden ili akawatandike. Na Biblia inasema baada ya kula lile tunda, kala Eva, kala Adam, Mungu akaja akasikitika sana, akawa kasi. Some kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 24.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamweka malaika pale akawa analinda, na Adam na Eva wakaondolewa kwenye ile bustani ya Eden. Kwa hiyo kwa maana nyingine wakaondoka kwenye ule uwepo wa Mungu. Sasa ukijaribu kuangalia hauwezi kugundua ni kitu gani walichokuwa nacho, kwa sababu huoni madhara yoyote ambayo wanawapata. Lakini nataka tufuatilie kizazi chao, nini kilitokea.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu aliambiwa kwamba mkila mti mtakufa, ndicho Mungu alichowaelezea. Sasa ili tuweze kujua kilichokuwa kimewapata, lazima tuangalie kizazi chao. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kutoka bustani ya Eden, Adam na Eva wakawa na watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Kain, mwingine anaitwa Abel. Wakawa wanatoa sadaka. Abel akatoa sadaka nzuri, Kain akatoa sadaka mbaya. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea baada ya Kain kutoa sadaka ambayo haikuwa ni nzuri na Abel kutoa sadaka ambayo ni nzuri, ambayo imekubalika mbele za Mungu. Kuna kitu kinatokea. Kama kuna sehemu unataka kunisikiliza ni kuanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7. Bwana akamwambia Kain, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena. Biblia inasema Bwana akamwambia Kain, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni. Dhambi iko inakuotea mlangoni. Swali la kujiuliza, hii ilikuwa ni dhambi gani mpaka inamuotea mtu mlangoni? Anasema dhambi iko inakuotea, manake iko karibu kabisa ikupata. Lakini kitu ambacho Mungu alikuwa anakizungumza, Mungu alikuwa anasema na Kain na kumwambia, sikiliza Kain, unajua kuna ndugu zako, kuna wazazi wako ambaye ni Adam na Hawa, walitenda dhambi nikawa cast out, lakini hiyo dhambi ilikuwa ni ya mauti. Sasa kuna jambo liko mlangoni linakuotea wewe, kwa sababu hiyo dhambi inahitaji damu ili iweze kujifulfill. Hiyo dhambi inahitaji nini? Inahitaji damu. Nisikilize, siku zote kama kuna laana nyumbani kwenu, hiyo laana itakuwa inajitahidi ili iweze kufulfill hiyo laana. Hiyo laana itakuwa inajitahidi kadri iwezavyo. Kama kuna laana kwenu ya kutokuolewa, itahakikisha Kila bwana anayekuja kwako inampoteza. Kama kwenu kuna issue ya uchumi, itajitahidi sana kwamba kila kazi utakayoiomba haupati. Kwa nini? Kwa sababu kuna dhambi ambayo iko hapo juu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Kaini baada ya kusikia kwamba Mungu anamueleza hizo habari, na akajua kabisa kama Mungu anazungumza hapa, manake hapa kuna uwepo wa Mungu, si ndio? Kaini akaona kuna njia moja, ngoja nimwambie Abel twende uwandani, maana kama hapa kuna uwepo wa Mungu sitafanikiwa hilo tukio langu nalotaka kulifanya. Kwa kitu ambacho anataka kukifanya, akamwambia Abel ni bora waondoke waende sehemu nyingine, kwa sababu pale kuna atmosphere ya Mungu. Sasa angalia kile ambacho kilitokea kwa Adam na Hawa, wakatolewa kwenye uwepo wa Mungu, ndicho kitu ambacho kinatokea. Abel naye anatolewa kwenye uwepo wa nini? Wa Mungu. The same thing ambacho kili happen kwa wazazi wao ndicho ambacho kinatokea sasa. Ya tuone mlango wa 4 mstari wa 8 na 9.
Mlango wa 4 mstari wa 8 na wa 9. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza hivi Kaini alikuwa na matatizo sana. Hebu some mstari wa mwisho.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akamwambia hicho kitu Mungu, kwani sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Nilikuwa nasoma hapo nikabidi nirudie rudie. Unamwambia kweli Mungu, Muumba wa yote. Kaini alipinda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kaini akamuua Abeli. Na alivyomuua Abeli, ile laana iliyokuwa kwa wazazi wake ikaja kwake, kwa sababu ilikuwa ina shida na damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuelezee nini ambacho kilitokea. Tumeona kwa habari ya Adam na Hawa wakamzaa Kain na nani? Na Abeli. Sasa nini ambacho kilitokea kwa Kain? Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 19.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 17 hadi 19. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lamek. Lamek akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la wapili ni Sila.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni display mfano mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uangalie vizuri kitu ambacho kilitoka kwa Adam kikaja kwa Kain. Bwana Yesu asifiwe. Kain akamuua mtu, akamuua Abeli. Kumbuka hivi ni vizazi. Kuna Henoko, kuna Iradi, kuna Mehuyaeli, Methushaeli na kuna Lameki. Na hivi vizazi, yamkini kizazi kimoja kwa kipindi kile unaweza kuwa unakaa miaka 360. Tunanielewa eh? Kwa hiyo ukiwaunganisha hawa utaona kuna miaka mingi sana mpaka kuja kutokea kwa nani? Kwa Lameki. Na ukisoma Biblia yako haiongei kitu chochote kuhusiana na Henoko, kitu chochote kuhusiana na Iradi, kitu chochote kuhusiana na Methushaeli, kitu chochote kuhusiana na Methushaeli, haiongei. Lakini inakuja kuongea kwa habari ya Lameki. Sasa kitu gani ambacho kilitokea kwa Lameki? Bwana Yesu asifiwe. Kain alimuua Abeli. Na Kain akazaa hao watoto wote. Kazaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, alafu akaja Lameki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu gani ambacho kilitokea kwa Lameki? Tuko pamoja eh? Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 23.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 23. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila.
Subiri kwanza. Wewe ndo Ada. Lameki njoo hapa. Wewe ndo Ada. Dada samani akoma. Njoo huku kwa hapo. Na huyu ni nani? Sila. Sawa eh? Anza tena upya huo mstari.
Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila. Enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha.
Subiri. Lameki anaongea. Anawaambia hawa wake zake wawili kwamba nimemuua mtu. Kwa nini kamuua mtu? Kwa sababu huyo mtu kamtia jeraha. Ah! Hebu rudia hapo.
Lameki, sikilizeni wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara 77.
Jina la Bwana libarikiwe. Lameki anawaambia hawa watu kwamba nisikilizeni wake zangu, kuna tatizo limetokea, kuna mtu kanijeruhi na mimi nikaamua kumuua. Swali la kujiuliza, kwa nini aliamua kumuua? Kwa sababu ya nani? Ya Kaini. Kwa hiyo hiyo laana imetoka kwa Kaini ikapita ikaja kwa nani? Kwa Lameki.
Na anasema shida ya kumuua sio kwa sababu nyingine yote, kwa sababu amefanyaje? Amechubuliwa. Ngoja nikuulize. Yaani kwa mfano, Jika kaa hapa, Godfrey. Mimi nikapita nikamchubua. Alafu nikaja nikakaa hapa. Ji atapandwa na ghadhabu isiyokuwa kawaida mpaka akafanikiwa kuniua. Lakini shida hiyo ghadhabu ni nini? Utakuja kugundua hiyo ghadhabu imetoka kwa nani? Kwa Kaini. Kwa hiyo imetoka kwa Kaini, ikahama, ikapita kizazi kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne. Ndio ikaja ikatokea kwa nani? Kwa Lameki. Sasa nisikilize. Wakati mwingine kuna ishu kubwa ya uchumi kwenye nyumba yenu. Na ukijaribu kutrace utakuja kugundua kwamba kuna babu na babu wa babu na babu wa babu wa babu, wote kwa changamoto ya uchumi. Sasa inakuwaje wewe Lameki ukaja ukatoboa? Haiwezekani. Haiwezekani. Ukiwa hapo utahangaika sana, utafanya miradi yote, lakini hautaona matokeo. Hautaona matokeo. Ukiwa kwa Lameki unaweza ukaanza hata na kanisa, watu wakawa wengi, lakini utashangaa kuna kitu kinatokea, waumini wote wanaondoka. Unaweza ukaanzisha kampuni na hiyo kampuni ikaanza kupata tenda, lakini ghafla binivu tenda zote hazipatikaniki tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana ambayo imetoka kwa Kain. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka baada ya kusikia sana haya masomo, kipindi niko form 5, ilibidi tumkalishe mama chini, tukaanza kumuuliza, hebu tueleze kwa habari ya babu yako ilikuwaje? Hebu tueleze kwa habari ya mama yako ilikuwaje? Kwa baba hatukusubutu kwenda. Kuja kumuuliza upande wa baba, tuambie upande wa baba ilikuwaje kwaje? Kuna watu wanapanda alafu wanashuka, au watu wakipanda wanapanda moja kwa moja. Tulitamani kujua, ili tukishajua tujue namna ya kujitoa kwenye hii issue ya Kain. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka kuuliza wewe, ukikaa ukafikiria kizazi chako unaona nini? Geukia jirani yako tu, mwambie kwa mimi ninachokiona. Lakini ukiangalia issue wala haikutoka kwa Kain. Issue ilitoka kwa nani? Kwa Adam. Ilivyotoka kwa Adam ikaja kwa Kain. Ilivyotoka kwa Kain ndio ikaja kwa nani? Kwa Lameki. Kwa ukiangalia utakuta kuna vizazi vingi vimepita. Sasa wewe jiulize, kwa mfano wewe ni Lameki. Yamkini una babu yako unayemjua tu ni Mehuyaeli, wengine huwajui. Si ndio?
Wengi wetu sisi tunajua mababu watatu tu. Zaidi hapo hatuwajui. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, tena ametoka Mwanza, kaja Dar es Salaam. Alikuwa na kanisa kubwa sana sana. Afu ghafla kanisa lake likawa linaongezeka watu, linapungua, linaongezeka watu, linapungua. Alafu siku moja yeye akiwa madhabahuni, ghafla akashangaa anataka kuvua nguo. Alafu anataka kucheza cheza hivi. Sasa tu wakawa labda na display mfano ama asha, wakamfuata wakamchukua wakamtoa pembeni. Akaingia mchungaji msaidizi akawa anahubiri. Sasa kile kitu kilimshangaza sana yule pastor. Imekuwaje mimi nikataka kutoa nguo kanisani alafu nikaanza kucheza? Akaja, alitafuta appointment kwa muda mrefu sana. Nikamwona. Alipokuja, kitu cha kwanza ambacho nilikiona, nikagundua babu yake wa nne ni mganga wa kienyeji. Kumbuka, yeye kaokoka na anafanya vizuri kwenye eneo la utumishi. Lakini kumbe kuna mganga wa kienyeji kwao. Ni babu yake wa nne ni mganga wa kienyeji. Kwa nikamwambia pastor, ulichokuwa unakifanya ni kwa sababu ya huyo ambaye nilikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo katika madhabahu yenu hakuna kumtumikia Mungu, kuna kuanga. Akaniambia inawezekanaje? Nikamwambia tulia. Nikamwambia funga macho. Nikapiga kwa jina la Yesu. Yule mganga wa kienyeji akafumuka. Mzimu wa tatu sijui ukafumuka. Ukasema sisi kwetu haiwezekaniki huyu akamtumikia Mungu. Hiyo haiwezekani kabisa. Anamtumikia Mungu. Ndio maana mara kwanza tulianza kumpiga, kanisa linaongezeka, kanisa linapungua, linaongezeka, linapungua. Yule mganga akasema, tukaona haitoshi. Tukasema tutamuonyesha. Siku akapanda kanisani, sisi tukamjia ndani. Ndio tukaanza kucheza. Ni jambo linasikitisha sana. Sana. Kwa hiyo ikabidi tuvunje kwa damu ya Yesu. Tukavunja kwa damu ya Yesu, tukawatoa wale, nikamwambia basi uko huru, unaweza kaenda. Sasa wewe angalia kwenu, utakuja kugundua kwamba kuna shida kubwa sana kwenye eneo la uchumi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kurudi. Unaweza mkampa katibu pale, unaweza karatasi afu mkarudi. Sasa hilo ni swali ambalo nataka kuliuliza. Kuna watu wengine sio mababu wa mababu. Babu yake tu alikuwa ni mganga. Babu tu alikuwa ni mganga. Kuna watu wengine baba yao anashiriki mambo ya kishirikina. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuangalie mfano mwingine. Amina. Na kuelezea hivi ili uweze kufahamu. Kwa sababu kesho Nitawaombea watu wote kwa mass prayer. Alafu baada ya kuwaombea nitawawekea kila mtu mkono. Kila mtu nitamwekea mkono. Kwa kama kuna kabibi, kama kuna kababu, wewe leo kaambie kwamba wewe babu leo, kesho ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuangalia mfano mwingine wa Abraham. Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 17 mpaka 20.
Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 17 mpaka 20. Mwanzo 14 mstari wa 17 mpaka 20. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamwona Abraham baada ya kutoka vitani akakutana na Melkizedeki. Hilo jina linanishindaga sana. Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Alipokutana na Melkizedeki akamtamkia baraka. Na Abrahamu akiwa anajua kwamba nimekutana na kuhani, akaamua kutoa fungu lake la 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali nataka kuuliza. Wakati Abraham anatoa fungu la 10, alikuwa na watoto wake? Utagundua kwamba hakuwa na nani? Na watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ona kinachotokea. Kitabu cha Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Hebrew
Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Waebrania 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokea sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena mstari.
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Biblia inasema alikuwa kwenye viuno vya baba yake pindi alipokutana na Melkizedeki. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kilikuwepo. Namuomba Abrahamu hapa, mmoja aje hapa. Abraham, Isaac, nisomee huo mstari huu.
Waebrania 7 mstari wa 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Abraham anatoa sadaka. Simama hapo. Anatoa sadaka kwa Melkizedeki. Sawa eh? Lakini Biblia inasema Lawi alikuwepo kwenye kiuno. Alikuwepo hapa kwenye kiuno wakati anatoa sadaka kwa Melkizedeki. Na Abraham akamzaa Isaac. Isaac akamzaa Jacob. Na Jacob akaja akamzaa nani? Lawi. Sawa eh? Angalia kuna vizazi vingapi ambavyo vimepita hapo. Lakini Biblia inasema Abraham alipokuwa anatoa sadaka, Lawi naye alikuwemo. Kwa nini alikuwemo? Alikuwa kwenye viuno. Shuka chini kidogo. Alikuwa kwenye kiuno. Si unanielewa? Kwa hiyo kumbe wakati Abraham anatoa sadaka, kuna uzao wake ulikuwepo kwenye kiuno. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Rudi kule Lawi. Sasa pata picha. Huyu ndo Abraham. Simama. Afu huyu ni Melkizedeki. Sasa pata picha, huyu sio Abraham. Yule babu wako wa sita anaitwa nani? Unamjua mwenyewe. Ameenda kutoa sadaka kwa mganga wa kienyeji au kwa mizimu. Angalia hiyo generation yote itakuwaje? Mwangalie Lawi, kwa sababu Lawi yuko hapa chini, ambaye ndio jina lako wewe. Nani unaitwa? Utajua mwenyewe. Labda ndo Sanbela. Wakati huyu akitoa sadaka kwa hiyo mizimu ya kwenu, kuna watu ambao wote hawa wako kiunoni mwake. Kwa anapotoa sadaka anawaunganisha watu wengine wote. Yaani hiyo ilikuwa hakutakiwa kupiga makofi. Leo niko kwa ajili ya kukutia hiyo hasira, kwa sababu kesho moto utawaka. Ndio ameamua kwenda kwa mganga wa kienyeji au kaamua kwenda kwenye matambiko. Mimi mke wangu ni Mchaga, na tunajua Wachaga jinsi walivyo, wana matambiko mengi sivyo kwa kawaida. Naongea kwa sababu ni mkuu, ni upande wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kaenda anatoa matambiko, anatoa sadaka zake. Alafu ukiangalia kuna watu wengi sana ambao wako viunoni. Swali linalotaka kuuliza, na ukiangalia alikuwa ni kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, ndo Abraham kafanya hivyo. Sasa wewe angalia tu kwenye vizazi vyako viwili tu, kuna nini kinachotokea? Mungu awabariki, mnaweza kurudi. Ndio maana mimi nasema huwa mambo yote karibu ambayo yanaleta matatizo kwenye maisha ya watu, chanzo chake ni kiroho. Unaweza ukamkuta mwanamke amesoma, anafanya kazi nzuri, lakini haolewi. Anafanya kila awezavyo, lakini haolewi. Kwa sababu ukiangalia kwao kuna maagano kwamba watoto wa kike hakuna hata mmoja atakayeolewa. Unamkuta huyo binti ni anafanya vizuri, kaja kanisani anaimba, alafu wakati anaimba anasema shetani akija teke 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 kule. Mzimu anasema subiri utaona. Unanipiga mimi teke, utaona. Utaona kama utaipata hiyo ndoa yako. Utaona kama utaupata huo uchumi wako.
Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuitumia damu ya Yesu. Ndio tutakayoitumia kesho. Tutavunja mikataba yote. Wewe nikwambie, wengine wakati tu tunaombesha hiyo damu ya Yesu, kuna wengine watakuwa na manifest. Kuna roho zingine zitaondoka kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipo.